Okay, karibu sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na katika video hii utajifunza siri za kufanikiwa katika Facebook Ads. Facebook Ads ni matangazo ya kulipia. Haya matangazo ya kulipia ni unawalipa Facebook wa recommend post yako kwa audience wa aina fulani, audience unaohitaji, ili uweze kupata wateja, ili uweze kuuza, ili uweze kupata leads, ili uweze kupata wateja watakaonunua. Yeah guys, so hizi ndo siri tano. Kama utapata changamoto yoyote unaweza ukanicheki WhatsApp, namba yangu ni hii hapo guys. So that's it, so subscribe. Okay. Sasa Facebook Ads ni moja kati ya njia nzuri ya kupata wateja mtandaoni. Unahitaji kuwa na ujuzi wa kurusha matangazo na pesa kwa ajili ya matangazo. Zingatia siri hizi ili uweze kufanya vizuri zaidi kwenye matangazo yako. Okay, sasa kitu cha kwanza inabidi ufahamu lengo la tangazo. Kabla ya kuanza kurusha matangazo, fahamu lengo la tangazo lako ni nini. Je, ni unataka kuuza? Je, unataka kupata leads? Je, unataka kupata engagement? Je, kufahamu lengo la tangazo itakusaidia kujua walengwa wa tangazo na target audience yako. Ukishafahamu tangazo langu linatakiwa liende kwa watu fulani, itakusaidia kujua target audience ya wateja wako ni watu wa aina fulani, umri fulani, vitu kama hivyo. So guys, kitu cha pili ni tumia picha na video za kuvutia. Ili tangazo lako liweze kufanya vizuri zaidi, inabidi utumie picha zinazovutia zaidi ili kushawishi watu wengi. Kumbuka, people buy from their eyes first. Kumbuka, people buy from their eyes first. So guys, okay, zingatia vitu hivi ili tangazo lako liwe zuri. Epuka kutumia picha zinazojulikana, stock images. Tumia video fupi zinazofikisha ujumbe kwa haraka. Unaweza kuweka caption kwenye video ili ziwe za kuvutia zaidi. Okay, kitu cha tatu ni jaribu kufanya AB testing kwa matokeo bora. AB testing ni nini? AB testing ni kwamba unatengeneza matangazo mawili, unalipia ads maybe $2 huku $2 kwa siku 3, unafanya testing, tangazo gani litafanya vizuri. Tangazo litakalofanya vizuri ndo unaliwekea hela nyingi zaidi, sasa unawekeza hilo ndo litafanya vizuri. So hiyo ndo AB testing. Kitu cha nne ni kuzingatia budget. Budget ni pangilia budget yako kabla hujarusha tangazo. Ukipangilia budget yako utaepuka vitu vingi na changamoto nyingi ambazo zinatokea wafanyabiashara wengi. Fahamu unaenda kutumia shingapi kwa siku, fahamu unaenda kutumia toto shingapi, fahamu kama kuna Apple charges kwenye simu yako, kama unatumia iPhone Apple charges na vitu vingine vyote, fahamu kitu kama hicho. Okay guys, ukizingatia vitu hivyo, matangazo yako yatafanya vizuri na yataleta matokeo mazuri zaidi. I think usisahau kusubscribe katika channel hii, maana inatibu figo. Yeah guys.